Akizungumza na EATV nyumbani kwake mtaa Busenga, kata ya Buswelu, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, mama huyo amesema alianza kutambua kipaji cha mtoto wake huyo mwenye umri wa miaka 3 akiwa na mwaka mmoja pekee. Kama Waswahili wasemavyo, mambo ni mengi muda mchache. Mama huyo amesema kutokana na kipaji cha mtoto wake huyo analazimika kuwa mwangalifu zaidi ili asije kudhurika.
Kama binadamu lazima niwe na hisia tofauti.
Hisia tofauti kama zipi?
Kufanyiwa vitu vibaya, anaweza akapewa hata sumu. Sio wote ambao wanakuwa na mapenzi mema.
Kwa hiyo kama mzazi unamlinda vipi binti yako?
Niko makini naye sana kwa sasa. Kila ninakoenda ninakuwa bega kwa bega pamoja naye. Watoto wenzie huwa wanacheza kwa pamoja, ila muda mwingi wanakuwa wakimshangaa. Mfano kama hapa tunapoishi ni njia ambayo wanapita watoto wa shule. Wengi wamekuwa wakifika hapa lazima wasimame waanze kumshangaa, wengine wakimuona kama yuko peke yake, labda umeingia ndani, wanaanza kumuuliza maswali. Ndiyo hivyo.
Hapa mtoto Gift Safari anataja majina ya viongozi mbalimbali nchini na nje ya nchi.
Mkuu wa majeshi,
Mama
jaji mkuu anaitwa nani?
Heba Mjuma.
Katibu mkuu Umoja wa Mataifa anaitwa nani?
Antonio Guterres.
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yapo wapi?
Marekani.
Rais wa Kenya?
Uhuru Kenyatta.
Rais wa Uganda?
Yoweri Museveni.
Rais wa Marekani?
Joe Biden.
Rais wa Urusi?
Peter Putin.
Rais wa Zanzibar?
Hussein Mwinyi.
Rais wa Ufaransa?
Emmanuel Macron.
Kiongozi wa mbio za mwenge wa mwaka huu anaitwa nani?
Charles de la Roma.
Na fuvu la binadamu wa kwanza liligunduliwa wapi?
Occupy
Kiongozi wa vita ya Majimaji aliitwa nani?
Occupy Kinjeketile Ngwale.
Mto mkubwa nchini Tanzania ni mto gani?
Mto Nile.
Madaha Maduhu ni balozi wa eneo analoishi mtoto Gift na mama yake. Ameiomba serikali imwangalie kwa namna pekee mtoto huyo kwa kumwezesha kukuza kipaji chake.
Kwa kweli huyu mtoto ana kipaji kubwa sana. Endapo kama serikali inaweza ikamchukua na kumwangalia, anaweza akawa mtoto ambaye mwenye kipaji cha hali ya juu.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.